Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Leo insha Allah nimekuja na somo jingine kabisa, somo ambalo nitakusomesha namna ya kumrudisha mumeo aliyekukimbia au namna ya kumrudisha mkeo aliyekukimbia au namna ya kumrudisha mpenzi wako aliyekukimbia. Watu wengi sana wanatelekezwa na waume zao, lakini pia wanaume wanakimbiwa na wake zao, lakini pia mpenzi kwa mpenzi wake wanakimbiana. Kwa ukiwa umekimbiwa na mwanamume wako, yani mpenzi wako, au ikiwa umekimbiwa na mume wako umetelekezwa, au ikiwa mwanamume umekimbiwa na mke wako na unataka umrudishe katika himaya yako, ufanyeje? Kwa insha Allah, chukua somo hili zuri, nenda kalifanyie kazi insha Allah. Lakini pia kabla yote, ikiwa bado hujasubscribe katika YouTube channel yangu, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video tutakayopost katika YouTube channel yangu. Lakini pia ikiwa bado hujajiunga na group langu la WhatsApp kwa ajili ya kupata madini kama haya, basi chukua namba zangu za WhatsApp hizo hapo kwa ajili ya kujiunga na grupu langu la WhatsApp ili upate madini makubwa kama haya kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ikiwa unahitaji visomo mbalimbali, dua mbalimbali, tiba ya maradhi mbalimbali, visomo vya kufungua mwili uliofunga, visomo vya kutoa hasad, visomo vya kutoa sihiri, basi namba zangu za WhatsApp zapo, chukua ili niweze kufanyia kisomo hicho inshallah. Kwa somo la leo nitakusomesha kwamba ikiwa umetelekezwa na mume au ikiwa umekimbiwa na mpenzi wako au ikiwa umekimbiwa na mume wako au mke kakukimbia, basi insha Allah fanya hivi nitakavyokuelekeza, na kwa uwezo wa Allah atarudi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cha kufanya, chukua majani ya mbaazi, chukua majani ya mbaazi, kisha yale majani ya mbaazi nenda kayaanike katika jua mpaka yakauke. Yakishakauka, yakishakuwa makavu yale majani ya mbaazi, changanya na chumvi ya mawe. Sisi Wazanzibari tunaita chumvi ya madonge, watu wa bara wanaita chumvi ya mawe. Kwa chukua majani ya mbaazi kisha yaanike katika jua, kisha baada ya hapo majani yale yakishakauka, chukua na chumvi ya mawe au chumvi ya madonge kwa jina jingine. Una mix, yani unachanganya kwa pamoja ile katika chombo, kwa mfano kama ni ungo au bakuli. Kwa hiyo majani ya mbaazi makavu pamoja na chumvi ya mawe au chumvi ya madonge changanywa kwa pamoja. Sawa. Baada ya hapo ukishachanganya kwa pamoja ile majani ya mbaazi na majani ya chumvi ya mawe, nenda kawashe moto, ima katika jiko chete au chetezo au jiko la mkaa. Washa moto wako mwingi, kisha chukua ule chumvi na yale majani kwa pamoja, sio unachanganya yale, choto kwa pamoja, chumvi na majani, kisha choma katika kile chetezo au katika ule moto. Wakati unachoma, nuia hivi: ya Rabbi, kupitia chumvi hii na kupitia dawa hii na kuomba umrudishe mume wangu aliyenitelekeza, na kuomba umrudishe mume wangu aliyeniacha, na kuomba umrudishe mpenzi wangu aliyenipotea. Huku unanuia unachoma ile majani ya mbaazi pamoja na ile chumvi, unanuia hivyo manuizi yako yoyote, ili mradi mumeo au mkeo au mpenzi wako arudi, basi atarudi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fanya hivi kwa muda wa siku 3 mfululizo, yani kama umefanya leo utafanya tena kesho na utafanya tena kesho kutwa. Kisha baada ya siku 5 mpaka siku 7 utasubiri majibu, na kwa uwezo wa Allah mumeo kama kakutelekeza, basi atarudi na mtelea watoto na mtelea familia inshallah. Hata kama ni mume, kama ni mkeo kakukimbia, basi taja jina lake, ya Rabbi bi fulani namuomba ya Rabbi na kuomba kupitia dua hii na kupitia dawa hii na kuomba mke wangu fulani aliyenipotea basi mrudishe. Kama mwanamme umepotea, mwanamke kakukimbia mumeo, Sema ya Rabbi, kupitia dawa hii na kuomba mume wangu fulani, unataja jina lake, umrudishe. Kama ni mpenzi wako, unataja na kuomba mpenzi wangu fulani umrudishe, ndani ya siku 7 kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya hivyo mfululizo kwa siku 3, kisha unasubiri jibu siku 7, Allah atamjalia kheri, atarudishwa yule mume au mpenzi wako au mtu wako aliyekukimbia wa karibu sana. Fanya hivi muda wowote, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni usiku. Majani ya mbaazi makavu pamoja na chumvi ya madonge au chumvi ya mawe, changanya kwa pamoja, mixi, kisha choma katika moto. Nuia manuizi yako ya kurudishiwa mpenzi wako au mume wako. Hakuna dua yote. Maweza kusema shekhe, kuna dua yote? Hapana, hapa hakuna dua yote. Fanya hivyo insha Allah kwa uwezo wa Allah ndani ya siku 3 mfululizo, kisha subiri majibu ndani ya siku 7. Utarudishiwa mume wako au mke wako au mpenzi wako aliyekukimbia inshallah khairi. Lakini ukihitaji kufanyiwa vitu kama hivyo, basi chukua namba yangu WhatsApp hapo ili tuweze kuwasiliana, nikufanyie tiba na dawa na dua ya maradhi mbalimbali kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba za WhatsApp hizo hapo chukua, lakini pia nikuunga katika grupu langu la WhatsApp. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi